Kuna watu wameitwa na Mungu wakanyamaza. Kuna watu wameitwa na Mungu lakini kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mawimbi yanawapiga haiwaruhusu kufanya ile kazi. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba kama anakuita, yeye ana lengo na wewe. Haleluya. Baba akiita mtoto ana sababu na yeye. Hawezi ita mtoto wako aje na ukose la kumwambia, kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. So jiulize kwanza, je, uko hapa kanisani uliitwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Huenda uliitwa na mchungaji. Kwa hivyo sikiza sauti vizuri kabisa, ili utofautishe ni nani aliyekuita. Huenda uliitwa na jirani kukwambia kwamba njoo twende kanisani kwetu, maana ni karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo angalia sana umeitwa na nani. Kama umeitwa na huyu Mungu ambaye anasema ya kwamba akikuita yeye mwenyewe atakukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kujifunza hapa, tunapata ya kwamba Mungu mwenyewe mwanzo yeye aliweza kumtoa mtoto wake ama mwanawe wa pekee ili aweze kufanya kazi ambayo yeye Baba mwenyewe alitaka ikamilike. Haleluya. Kwa hivyo tunapata ya kwamba wito wa huyu Mungu kumuita Yesu Kristo alikuwa anamuweka katika kazi ambayo walitaka ikamilike, ili Bwana anataka kufanya mambo yake ya umilele, kukamilisha umilele wake. Haleluya. Kwa hivyo tunapata kwamba huyu Yesu Kristo alipoitwa aliitika na akafanya kazi ambayo Bwana alimpatia. Haleluya. Tusome Yohana 3:16. Mwenye amepata anaweza kusoma ili twende pamoja.
Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana
Sifiwe sana. Hiyo inamaanisha ya kwamba sasa Mungu amemtoa mwanawe akampa kazi. Kazi anayoifanya yeyote atakayeamini asipotee. Haleluya. Yesu alikubali na akaifanya. Tusome kitabu cha pili Yohana 20:21. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja akaona hii kazi inafaa afanye na watu. Haleluya. Kwa sababu hii kazi ambayo inatakana kufanywa si ya mtu mmoja. Mungu mwenyewe amedhihirisha kwamba atafanya na watu kazi kama wewe na mimi. Yesu alipokuja ametumwa na Baba, naye akasema ya kwamba vile Baba alivyonituma mimi, nami pia nawatuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachagua 12, akasema ya kwamba nyinyi nitakuwa na nyinyi, fanyeni kazi. Haleluya. Na alipowatuma walienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo sasa tunavyoongea tunaye Roho Mtakatifu. Haleluya. Baada ya Yesu kuondoka, alimpisha Roho Mtakatifu kusimamia hiyo kazi ya Bwana mpaka mwisho wa dahari, ambapo mwisho huo Watakuja kuangalia ni nani alifanya kazi aliyoitiwa na Baba. Haleluya! Ndio hukumu. Kwa hivyo tunapata ya kwamba Yesu Kristo akampisha Roho Mtakatifu. Hangependa kuacha dunia, hangependa kukuacha wewe ukakae peke yako. Haleluya! Maana anajua vizuri sana wakati unabaki peke yako, huenda ukabadilika ukamfuata shetani. Haleluya! Maana shetani anakutafuta na anakutafutia mipango kila siku, anajua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kuachia nafasi. Naye Yesu alipokuwa akiondoka akasema kwamba siwezi kuwaacha nyinyi kama yatima, bali nawaachia msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Haleluya. Akamwambia nendeni mkae pamoja nanyi mtamngojea yule Roho, na siwezi enda kabla hajashuka. Haleluya. Alipoenda tu naye Roho alishuka, akaanza kuongoza kanisa, akaanza kuwaelekeza watu. Kuna mambo ambayo Yesu hakuweza kufundisha, lakini akasema yule anayekuja nyuma yangu atawafundisha na kuwaonya na kuwaelekeza njia iliyo sawa. Haleluya. Anafundisha nani hawa? Wale wanafunzi ambao wamekubali wito wa Bwana. Haleluya. Tunaangalia nafasi ya tatu. Pia tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 13:1 hadi 2. Asifiwe sana. Kwa hivyo Roho alipoingia Mtakatifu, yeye akaanza kufanya kazi na hawa watu ambao hawakutarajiwa kuwa wataongea, hawa watu ambao walioonekana ya kwamba wako nyuma. Haleluya. Hawa watu ambao wamekuja wageni, hawajulikani, lakini Roho alipoingia naye akaanza kufanya na wale walio dhaifu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kama wewe unajua kufundisha vizuri, Bwana anaweza kutumia mtu ambaye hajui kuongea na akafanya kazi. Mfano wake Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akaitwa akiwa kigugumizi, hawezi kutamka lolote. Yeye alikuwa akisimama mbele ya watu hawezi kuongea. Akaambia Mungu, umeniita ndio, na mimi sasa siwezi kuongea, itakuwaje? Mimi ni kigugumizi, nitaongea vipi na hawa watu wenye elimu, watu wajuaji, watu ambao wanajua mambo mengi kuniliko, nitasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Musa, mimi ndiye niliyekuita, nenda. Haleluya. Musa alipoenda alikuwa na shaka na kazi ya Mungu, na akaona ya kwamba kwa sababu yeye hajui kuongea anaitisha msaidizi. Mungu lengo lake halikukuwa ya kwamba aweke naibu wake, lakini kwa sababu ya shaka aliyokuwa nayo Musa, Mungu akamwambia sasa nitakupa huyu ambaye atakuwa nyuma yako. Haleluya. Akampa Harun, akamwambia utakaa na Harun, yale ambayo hautatamka Harun atasema. Haleluya. Kwa sababu ya shaka tu. Hatukuona Musa akishindwa kuongea mbele ya watu. Musa akaanza kusema maneno mfululizo bila kukoma. Musa akaanza kuongoza watu na kuwapa taratibu kwa sababu ametii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ambaye haukusikia sauti ya Mungu, hapo ndipo unashaka ya kwamba itakuwaje? Je, mimi kusimamia watu nitaanzia wapi? Watu hawa wana elimu kuniliko, watu hawa wanajua Biblia sana kuniliko, nitawaambia nini? Haleluya. Kwa hivyo kuna Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia. Yule Roho ambaye aliyesaidia Musa akaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye atakayekusaidia wewe ambaye Bwana anaenda kuita. Bwana anakuitia kazi ukaweze kukamilisha maono yake.
Bwana hawezi kuja kufanya hiyo kazi ambayo anayekuitia wewe. Haleluya. Kuna mambo mengine hapa duniani, wazazi wetu wanapozeeka hawawezi tena kufanya kazi ambayo waliokuwa wanafanya. Kuna kazi baba atakuita akwambie nifanyie, maana yeye hawezi fika, ana uwezo, lakini sasa hiyo kazi anakuita wewe umsaidie. Haleluya. So lazima ufanye kazi ya Mungu ukijua ya kwamba amekuita uifanye. Haleluya. Kwa hivyo yeyote anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, yeye amelaaniwa. Haleluya. Yeye amelaaniwa. Yeyote. Sijui kama wewe ukiwa katika kazi ya Bwana unaifanya vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kama utaichukulia katika ulegevu, basi wewe umelaaniwa. Usingoje laana ingine. Wewe umelaaniwa. Maandiko yanasema hivyo. Yeyote anayefanya kazi ya Bwana katika ulegevu. Hivyo basi, watu wa Mungu, lazima tuwe macho tukijua ya kwamba hii ni laana tunayoitafuta. Lakini tukifanya kazi ya Mungu bila ulegevu, yeye atatutia nguvu mwenyewe. Haleluya. Hakuna jambo utashindwa kuongea, maana Bwana amekupa yeye. Aliyeonyesha ya kwamba hata wewe kama ni kigugumizi basi utaongea, maana ni Muumba ndiye aliyekufanya kuwa hivyo. Haleluya. Kama wewe ni kipofu, yeye ana uwezo. Yesu alipochukua tope akawekea yule katika macho yake, akamwambia nenda unawe. Aliponawa akaanza kuona. Hawezi kushindwa kukuonyesha wewe maono ambayo anataka kukamilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wamebeba maono ambayo kanisa inatakana ifike, na wako nyuma huko wamekaa. Haleluya. Kuna watu Mungu amewatuma kabisa waende wainue kazi ya Mungu iliyokwama, lakini wamefika huko wakasahau ya kwamba waliitwa na Mungu, wamekaa. Haleluya. Sasa anza kusikia sauti ya Mungu ikikuita. Fanya kazi yake katika bidii, naye atakuonyesha ya kwamba hata kuacha nyuma. Kuna mambo nataka kuambia wapendwa, kuna mambo mengine tumeomba Mungu hayajafanyika, lakini wewe hauwezi ukajua. Unaona ya kwamba ni kawaida, lakini Mungu wetu anasema nini? Ya kwamba tusiwe walegevu katika kazi yake. Haleluya. Sasa tumekuombea ndio, na mambo haya yatendeki. Si laana, si ya kwamba imekataliwa, hapana. Kuna mambo Bwana anataka kukuonyesha wewe ya kwamba kuna kitu lazima ufanye. Haleluya. Tunarudi katika mpendwa mmoja ambaye alimezwa na samaki, si ndio? Mnamjua? Nani anaufahamu kuhusu huyo ndugu? Anaitwa nani? Yona. Haleluya. Yona katika malengo yake, Mungu anataka Yona akaweze kuhubiri injili yake Ninawi. Lakini kwa sababu ya Yona anataka kusema ya kwamba anaweza kataa Mungu asimtume. Yona akapanga safari yake kando na safari ya Mungu. Alipoambiwa ya kwamba hii meli ndiyo inaenda Ninawi, yeye akasema siendi Ninawi, mimi naenda Tarshishi. Akaingia ya Tarshishi. Mungu akitaka kumwonyesha kwamba yeye ni muumba na yeye ana uweza wote, anaweza kubadilisha katika hali yoyote anataka. Haleluya. Kuna ndugu mmoja nisisahau, amekuwa pale Lights akiendesha pikipiki. Nimeweza kuwa nikihubiri injili mara nyingi, tukikutana yeye ananiita mimi Pastor Lai. Haleluya. Na unajua hii Pastor Lai, yani si Lai ya L A I, hapana, ni Lai ile mrongo. Haleluya. Kwa hivyo wewe ukiona anaita hivyo, hakuwa anaita ati yani mimi ni kama Lai. Alikuwa anaita mrongo, Pastor Lai. Sasa yeye alikuwa akiita hivyo akijua ya kwamba inanikera.
Nilimwambia siku moja kwamba huyu Mungu ambaye tunamhubiri ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha nyakati. Uko sawa ndio, lakini kuna Mungu ambaye anaweza kufanya vile anataka juu yako na hakuna kitu utafanya. Hawezi enda polisi ukashtaki wakati Mungu amefanya kitu. Saa hii ninapoongea hana mikono, aendeshi tena pikipiki. Alianguka tu mikono ikatoka. Saa hii sasa amefunga, anaomba pale lights tena hapo hapo. Ana kikaratasi matibabu, ameandika karatasi ndefu. Sasa Mungu huyu ambaye yuko anaweza kubadilisha vile anataka wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akikuita, itika na ufanye kazi yake aliyokuitia, na atakupa baraka ambazo yeye mwenyewe anajua. Haleluya. Usikimbie katika maombi ya kutaka vikubwa na Mungu amekuita. Narudi katika Yona. Yona akaenda akaingia kwenye meli na akashuka chini sana. Wacha niseme ground floor ya meli. Akaona hapa hakuna mtu atanisumbua, mimi nitalala usingizi na hao watu wacha wakae. Yeye akashuka chini kabisa, akakaa, anajua mwisho wa meli ni kule Tarshishi, ikifika nitashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Meli ilipoendelea, Mungu akaonyesha hasira yake ya kwamba kuna mtu mmoja hapa ambaye mimi nataka kumuonyesha kwamba mimi ni Mungu kwake. Haleluya. Basi meli ikaanza kupata ya kwamba haiendi, maana mchafuko umekuwa mwingi kwa bahari mpaka inaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaulizana, meli yetu haijabeba mizigo ya kuipita, kwa nini? Mbona meli yetu inataka kuzama? Kukawa na mchafuko mkubwa, wakaanza kuona maji yanaingia kwa meli. Watu wakaanza kurusha vitu vyao kupunguza uzani. Wakaona ya kwamba hii meli huenda imebeba uzito, acha tupunguze. Lakini meli ikaendelea kuingiza maji. Haleluya. Kukawa na watu wenye hekima wakaulizana, kuna shida hii, si kawaida, meli yetu haina uzani. Tuangaliane, tuulizane, kuna shida gani? Huenda kuna mtu ana shida, amemkosea Mungu. Watu wakaitana, wakaulizana, kila mtu asema natoka wapi, anaenda wapi, kila mtu ajieleze. Wakaulizana, wakaona wako sawa. Kuna mtu amekwama chini ya hiyo meli, hataki kutoka ili ajieleze. Wakamfuata, wakamwambia, njoo, wewe ni nani? Unatoka wapi? Unaenda wapi? Tunataka kujua kwa nini umenyamaza na sisi tuko hapa tunaulizana. Akasema, sikizeni wazee, mimi nimekubali nimekosea Mungu, kwa sababu nilitakikana niwe Ninawi katika Injili, na mimi nimetoroka naenda Tarshishi. Tukufanyeje sasa? Maana sisi tuangamia. Akasema, naomba hivi, nisiwaue nyinyi wote kwa sababu yangu, nitupeni tu kwa maji yaishi, maana sioni tena nikiishi, maana nimemkosa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa wakawa na hasira sana, kwa sababu huyu ndugu amesababisha wanataka kufa. Hatari kwa maji, utaenda wapi? Wakamuinua wakamrusha kwa maji. Wakaona ya kwamba mtu huyu mambo yake kwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuhusu Mungu kuokoa mtu ambaye anataka kumtumia tena. Huenda uko katika hali ngumu ambayo unaona ya kwamba hata haujui kama Februari itafika. Huenda uko katika maneno ambayo yanakukula kichwa mpaka unaona ya kwamba hizi siku zimebadilika, haziendi sawa. Lakini kunaye Mungu ambaye anaweza kubadilisha na akaonyesha kwamba kuna uwezekano akakutumia vile anataka. Haleluya. Huyu Yona alipokelewa na samaki. Samaki akamchukua akammeza vizuri, lakini samaki naye akapewa ujumbe ya kwamba huyu naye mbeba ni mjumbe wangu, nataka umpeleke Ninawi, usimuumize wala usimuguze lolote, nenda naye mpaka Ninawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Samaki akang'ang'ana kumbeba mtu bila kumtafuna, akampeleka Ninawi, akamtema kando ya bahari.
ili aweze kuanzia hapo kuhubiri Injili. Yona alipopatikana ako hai kando ya Ninawi, kwanza aliweza kushukuru Mungu wa uzima ambaye amemfanya yeye kuwa hai tena ili amtumie. Mungu akamwonyesha Yona ya kwamba amemuita kwa ajili ya kazi aliyomuitia ni kuhubiri Injili. Yona akaanza kuhubiri Injili. Ninawi watu wakaamini ile Injili, maana ina ujumbe ambao Bwana alimtuma Yona. Haleluya. Unaweza kuwa umeitwa lakini haukuitwa kuhubiri Injili. Unahubiri lakini unaona ya kwamba Injili yangu watu hawa hawakusikia. Haleluya. Kwa hivyo kama Bwana amekutuma watasikia, maana ni yeye aliyekutuma. Haleluya. Yona akahubiri Injili na ujumbe wa Mungu ukafika mahali alitaka. Nataka niseme Mungu amekuita wewe na lengo muhimu. Anataka ufanye kazi yake katika nyumba yake. Je, ni kazi gani ambayo Bwana alikuitia? Haleluya. Hakuna nabii ambaye atakwambia tumeitwa kwa ajili ya kuimba. Hakuna nabii ambaye atakwambia we ndugu umeitwa kwa ajili ya kushauri. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza sema ya kwamba tumweke nani awe mshauri wa kanisa. Anaweza kushauri ndio, lakini je, Mungu amesema nini kuhusu yule mshauri? Haleluya. Kuna mtu mnaweza kusema ya kwamba ni mshauri, kumbe ni wa kubomoa. We ndugu, nenda hiyo nyumba tunaona na malumbano, nenda ukaongee nao kidogo, warudi pamoja. Kuna mtengano pale. Wewe ukienda pale unaanza kulemea pande moja. Wewe dada, wewe ndio mbaya. Si unaona sasa wewe sasa ndio unaenda kuharibu kabisa. Haukuitwa na Mungu. Wacha yule aliyeitwa na Mungu kuwa mpatanishi afanye. Haleluya. Na hizo vibawa viko katika watu, lakini wamenyamaza navyo, hawafanyi kazi ya Mungu. Then wakati wa hukumu ikifika, utahukumiwa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku kuwako ukiitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea na watu ambao Mungu amewaita. Si kukuwako wakati Mungu anakuita wewe, lakini wakati itafika ambayo utahukumiwa kwa sababu ya kutofanya wajibu wa Mungu. Alikuita akakupa kazi, je, waifanya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika wito tunaona ya kwamba mtu asipofanya kazi ya Mungu tayari huyo mtu amelaaniwa. Haleluya. Yule mwenye hajaitwa asione vibaya, maana hujaitwa. Haleluya. Tunaongea kuhusu habari ya ibada. Ibada. Tukasema ya kwamba tuwe na ibada ambazo zinaruhusu watu kupatikana katika nyumba ya Baba siku zote. Kama wewe unafanya kazi mchana, wewe unafanya kazi mchana, hakikisha kwamba jioni umepitia katika nyumba ya Baba. Jioni umetoka saa 12 sawa, umetoka saa 1 sawa, omba Mungu, furahia tu katika nyumba ya Baba. Sema asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo, ninafurahia kuingia katika nyumba yako. Asante kunilinda, nenda kwako nyumbani. Haleluya. Kazi ya Mungu inaenda hivyo. Kanisa inakaa ina watu. Haleluya. Haya, wewe wafanya kazi usiku, asubuhi ukitoka kazini, pitia tu katika nyumba ya Baba, sema mambo mawili kwa Mungu. Asante Bwana, umenilinda. Kazi ambayo nimekuwa usiku kucha ni kazi kubwa ambayo umefanya Bwana. Asante na shukuru. Asante kwa kunihifadhi na furahi katika nyumba yako. Nenda kwako nyumbani. Kanisa ina watu. Haleluya. Lakini sasa kuna watu wana wito, lakini mpaka Jumapili tena saa 5 ndiye akuje aambie Mungu mawili.
Kwamba Bwana asante, nimeingia katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna wito, hauna wito. Naenda kuomba Mungu ya kwamba wapatie wito, na kila mmoja atakapopata wito ataitika na kufanya kazi ya Mungu. Watu watashikamana, watafanya kazi ya Mungu kuwa nyepesi. Hakutakuwa na vikwazo, hakutakuwa na milima, bali watu wataona ya kwamba wanafarijika siku baada ya nyingine. Haleluya. Tumekosa njia ambayo tuna handle kazi ya Mungu mpaka tumekuwa na sababu kubwa ya kwamba ni kazi. Haleluya. Kazi tu. Tutafute nafasi, tumwambie Bwana ya kwamba atupe nafasi nzuri ambayo tunaweza kumpendeza katika wajibu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ambayo Bwana anataka tufanye. Kila mmoja anajua anaitwa kufanya kazi gani. Kuna wengine wanajua. Kama hujui sijue ni nani, lakini hata watoto wadogo wanajua. Ukimwamsha umuulize, atakwambia yeye ni nani. Haleluya. Kuna wengine hapa wanaendesha meli na wako kanisani. Hao watoto hao wanaendesha meli, yaani anaona tu yeye atakuwa anaendesha meli. Ndani ya roho kuna kitu ambacho yeye atakuwa anafanya katika nyumba ya Baba. Lakini sasa wewe mtu mzima hata unasema hujui. Huwa unakuja kanisani wakati moyo wako umeona, hey, leo lakini naona nikikaa hapa ploti yote wameenda, ni mimi tu, wacha niende. Na hata sina nguo za kufua. Ndio nakuja kukaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awasaidie, Mungu awakumbuke na watende mema. Maana hii kazi ya Mungu inataka watu ambao wameitwa. Kama hujaitwa juu yako hiyo sasa, tafuta Mungu wako. Na nimesema hivi, kama Mungu kweli amekuita, hata kuacha ukwame. Hata kama nini itatokea, utaitwa mshindi baadaye. Haleluya. Hata ukilala njaa leo, kesho utakula, maana ni Mungu alikuita. Haleluya. Ndugu mmoja akasema, mmeniombea vya kutosha, mmeniwekea mikono nikienda kazi sipati, mmeniwekea mikono nikijaribu kufuatilia yaliyoombwa sioni yakitendeka. Kwa hivyo Bwana, nimeamua sitaki maombi, wacha nikae tu. Haleluya, wacha nikae tu. Alipoamua kukaa tu, ndio majaribu yakaongezeka zaidi. Haleluya. Kumbe alikuwa kanisani, maombi yalikuwa yanamfunika tu. Lakini sasa alipoamua ya kwamba wacha nikae kando, ndiye akaona sasa akipewa discipline wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kazi yake iliisha. Anaona aibu sasa kurudi kanisani kusema kwamba kazi imeisha, na nyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akwambia wakati uko kanisani kuna mambo Mungu anakufanyia wewe haujui. Na huwezi jua kwa sababu umeona ni kawaida. Si kazi yako ni kawaida. Kuna watu walienda kazini, akifika anapata barua, hakuna mtu wa kuongea na yeye, barua iko kwa meza, kazi iliisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ambaye uko kazini umesahau kuwa ya kwamba siku inaweza fika ambayo unaweza pata karatasi kwa meza na kufukuza kazi. Haleluya. Sasa unaona hakuna Mungu, lakini kuna Mungu amelinda kazi yako. Kuna Mungu amelinda ndoa yako. Kuna Mungu amelinda biashara zako. Unafanya, unafanikiwa, unafurahi. Mungu anaonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea habari za kuitwa na Mungu. Na kwa nini Mungu anaita mwanadamu? Maana kama malaika nao wanamwabudu. Ni nini anamuita mwanadamu? Yeye anataka kukamilisha maono yake kwa mwanadamu. Maana alimuumba na yeye anataka kukamilisha maono yake aliyokuwa Kuumbia wewe. Haleluya. Alikuumba ili wewe uwe mfanyikazi wake katika shamba lake. Plani ya Mungu ilikuwa hiyo, ya kwamba ukikaa katika shamba utalitunza na kuliangalia na kusimamia vyote alivyoviweka. Kwa hivyo Mungu bado anakuhitaji ukae katika lile shamba. Bwana bado anakuhitaji ufanye kazi kwa lile shamba. Malengo yake kukamilisha ni kwamba anakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ukiitwa na Mungu utakubali? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo swali. Kama utakubali, then tarajia Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Bwana anaenda kutumia kivingine, maana wewe utakuwa umekubali wito wake. Haleluya. One, mtu akikubali wito wake, tumesema ya kwamba Mungu mwenyewe atakusimamisha, atakupigania, atakutetea, hata kuacha, maana umekubali kwanza kazi yake. Lakini kama umekubali biashara yako kwanza, Mungu nyuma, hapo ndio huo unaona ya kwamba kweli unauza unamaliza na hauna pesa. Haleluya. Si ati haukuuza, uliuza, na kama cash ulikuwa unachukua, lakini hakuna. Hapo ndio ujue ya kwamba kuna kitu kimeenda vibaya, umesahau huyu Mungu kwanza. Haleluya. Mungu akiwa kwanza, mambo yako yatapona. Haleluya. Mwaka huu tujaribu Mungu awe kwanza, mengine afate, na tutapata ya kwamba tunasonga mbele. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa mipango yake mizuri, vile karani amewatangazia. Tuna kikao baadaye. Then tutakuwa na final kikao ambacho kitakuwa wiki ijayo. Tutakuwa tunamaliza mambo ya mwaka uliopita na kuwa